Hii ni dunia yetu. Kunapotokea mambo yasiyoeleweka kwa akili za kawaida za binadamu, binadamu hubaki kusema kwamba mwisho wa dunia upo karibu. Katika karne hii ya 21, dunia imejikuta ikikaribisha kwa mara nyingine mwezi mwingine wa pili ambao ni mdogo zaidi ya huu ambao unatumulika kwa sasa. Kumbuka, maandiko matakatifu yanasema Mungu aliweka mianga miwili, moja ya mchana na mwingine wa usiku. Kwa mujibu wa shirika la utafiti wa anga za juu la Marekani NASA, mwezi huo mdogo umeshaingia katika mvutano wa dunia na kwamba unaweza kuonekana kwa kutumia vifaa maalum kuanzia Septemba 28 hadi Novemba 25. Katika taarifa yao kwa umma, NASA imesema dunia imekaribisha jirani mwingine aliyetoka mbali na atakuwa na dunia kwa takriban miezi kadhaa kabla ya kuondoka. Mwezi huo mdogo ambao unajulikana kama 2024 PTS5 umekuwa katika hekaheka ya kufukuzana na dunia kwa miaka kadhaa na sasa imeingia katika nguvu za mvutano za dunia. Kwa mujibu wa hesabu za wataalamu wa anga za juu, mwezi huo utamulika dunia hadi Novemba 25 kabla ya kuachwa nyuma na kuingia katika mzingo mpya kulizunguka jua. Wataalamu wanasema kwamba hilo si jambo la ajabu kwa dunia kuwa na mwezi mdogo, kwani miamba hiyo iliyopo katika anga za juu inapoisogelea dunia kwa utaratibu hudakwa na nguvu za mvutano za dunia badala ya kuliko nguvu za mvutano za jua. Jarida la Research Notes of the AAS liliandika kuhusu tukio hilo chini ya kichwa cha habari A Two-Month Mean Moon. Ndani ya ripoti hiyo, watafiti walieleza mwezi huo ambao upo kama kiatu cha farasi, namna itakavyoingia katika mfumo wa dunia na kisha kuondoka wakati wote kuanzia Novemba 25 na kuachana kabisa na dunia ifikapo Januari 2025. Jarida hilo liliandika taarifa hiyo kutokana na utafiti uliofanywa na astronomia walipokuwa wanakagua mfumo wa uchunguzi wa magimba ambayo yanaweza kusababisha madhara kwa dunia. Mwezi huo unatarajiwa kutembea tena dunia mwaka 2055. Wataalamu wamesema kwamba mwezi huo unaweza kuonekana kwa kutumia kiona mbali, kwani ni mdogo mno na una mwanga wa kutosha kuweza kuonekana kwa macho pekee. Inaaminika kwamba huo mwezi unatoka katika ukanda wa Arjuna ambako magimba yake ni madogo madogo. Ingawa imeelezwa kuwa ni kawaida kwa dunia katika safari yake kuvuta vitu vingine, ni mara chache sana kama sio nadra vitu hivyo kuwa mwezi mdogo. Hata hivyo, mwaka 1981 kulikuwepo na mwezi mdogo uliobatizwa 2022 NX1 ambalo ulikuwa ni mwezi mdogo, na mwezi huo ulirejea tena katika dunia mwaka 2022 uliporejea kama sehemu ya kupita tu. Zipo sayari nyingine ambazo zina miezi midogo midogo, na mfano mmoja wa dhahiri na wa karibu ni sayari ya Jupiter. Habari hii imetolewa katika mtandao wa Space ikikariri habari toka NASA na kusoma kwenu na Beda Msimbe wa Beda Msimbe TV.